Unaondoka na gari, ulipe hata shilingi 10. Hiyo ndio Simba. Mimi ninachohitaji mashabiki, mechi ya leo tunashinda. Hichi kitu nawaambia. Kwanza huyu Mpanzu JR na balaa. Umeelewa?
Hatari sana.
Huyu Mpanzu anaweza asishinde, lakini uwanjani anaonesha madhara yake.
Hatari sana.
Umeelewa? Sasa hivi wewe nenda kule Misri, lazima wamzungumzie Mpanzu.
Sana.
Mpanzu ndo kila kitu katika Simba hii ya sasa hivi. Mpanzu kainyanyua matumaini ya nani? Ya Simba. Timu yote itakuja ije vizuri. Mpanzu ana balaa, ana balaa.
Ana balaa. Ana balaa.
Jean Charles Ahoua ana balaa, lakini mechi ya leo anashinda Kibu Denis goli 2, anakuja Ateba JR anashinda goli 1, anakuja Steven Mukwala anashinda goli 1, mechi inaondoka na goli 4.
Steven Mukwala.
Hichi kitu nawaambia kabisa. Mzee wa Kilindi na waahidi. Ushanielewa? Na waahidi. Navua na kofia watu wanione vizuri. Ili jioni tusikimbiane. Umeelewa? Ninachoahidi mashabiki wa upembeni, ndugu zangu hawezi kunifanyia hivyo, sababu kama kuumia tutakuwa tumeumia wote.
Wote.
Wale ambao wanaikania Simba kuwatuma watu na kuwatuma wadudu wa watu na kuwatuma wanyama ili mechi yetu iharibike. Wamemtuma komba kanasa, wamemtuma paka kanasa, wamemtuma mbu, ili mchezaji aking'atwa na yule mbu, yule mbu anasumu mchezaji awe nini, confidence ishuke. Lakini mbu naye kila akifika, kila akimtafuta Ateba amuoni, kila akimtafuta Mukwala amuoni. Sasa hii mechi aloingilia mechi yote, atojaribu kuingilia lazima afe. Hii mechi lazima aumie. Umeelewa? Ninachoahidi, hizi nywele hizi nini? Nywele, watafute kiwembe kikali. Sitaji kampuni, sitaki kutangaza biashara, lakini watafute nini? Kiwembe kikali.
Kikali.
Watafute chupa yoyote waipasue iwe kali. Wachukue waninyoe kipara iwe ili niwe na madonda madonda, hichi kipara nikinyolewa nipate maumivu. Umeelewa? Wakishaninyoa wachukue na hizi ndevu waninyoe zote. Hichi kipara kiwe hakina kitu, kiwe kama kipara tupu, wanichukue mafuta yale ya upako yale wanipake. Umeelewa? Hichi kipara kina melemeta, alafu hapa wanichane niwe kama zombi. Ili ni hata nikiwa niwe nachekesha. Lakini hilo alichotokea kwa sababu Simba tumeipania.
Tunavuka.
Issue sio Simba kushinda, issue Simba kufuzu hapa kinachopiganiwa. Je, Simba ikishinda goli moja watu inabidi wakunyoe ama?
Nisikilize. Simba akishinda goli moja. Simba akishinda goli moja. Cha kwanza hata wenyewe watakuja kunifuata sababu gani? Wataona aibu. Simba nimesema ishinde. Kuvuka ndo tunapohitaji.
Sisi tunavuka.
Sisi tunahitaji kufanyaje?
Sio ushindi.
Kuvuka, sio ushindi. Mimi nachosema kama sitovuka, hayo niliyoahidi waje wayafanye. Kama sitovuka, kuvuka ni lazima. Cha kwanza naahidi mizimu ya Kukaya, mizimu ya Andeni, mizimu ya Ntanga zose, Sonia ya Benjamin Mkapa, ndio chonga watu wa Waarabu wale hamsa hamsa 50 tuwapige. Mimi nachomba viongozi wetu wamesimama imara, viongozi wamehangaikia mechi wiki nzima. Mimi mwenyewe sijalala, sijala, nimefunga wiki nzima. Mwezi wa Ramadhani uliopita nilifunga wiki mwezi mzima kwa sababu ya Simba, nikaongeza na 6 ili Simba tuwaue. Na sijakutana na mke wangu mie kwa sababu ya kufanyaje, ya kuzuia nisiwe na uchafu mwilini, ili nifanyaje, dua zangu zikubalike kwa Mwenyezi Mungu. Hawa Waarabu lazima tuwafunge.